Hiyo ndio kitu kidogo. So wana Levite wote ambao mko hapa, njooni, njooni hapa. Itakuwaita wale wengine ambao wako nje wote. Nataka mtumishi wa Mungu Bishop ambaye amehubiri pamoja na baba wa nyumba watu waombee tunaporudi Nairobi, tuzidi kufanya kazi ya Mungu. Asante sana. Karibu baba. Ya, wanataka kujiintroduce kwa sababu wakati walifanya introduction ningeomba wapatie kipaza sauti. Wakati walifanya introduction kuna wengine hawakuwa ndani ya nyumba. Wakishafanya introduction nitakaribisha baba wa nyumba alafu akaribishe bishop atunenee baraka.
Yes.
Wapatie kipaza sauti, songe pande hii, tusonge huku. Tusonge huku. Yeah. Bwana asifiwe. Wapendwa baba zetu ambao mlitutangulia kwa imani, tunawashukuru sana. Na kabla sijawapatia kipaza sauti, nataka niseme tu hawa ni watu ambao walijitolea kuhubiri katika mji wa Nairobi. Wanaitwa Levites International, Levites Missioners International, na wanafanya kazi ya Bwana. Kazi yao ni kufukuza shetani ndani ya mji, na wanafanya kazi mzuri, wanafanya kazi mzuri, wanafanya viwete wanatembea, vipofu wanaona, na mji wa Nairobi umebarikiwa kwa sababu ya hao watu. Situwapige makofi. So nitatangia huku, baba wapatie kipaza sauti, tutangulie huku. Kila mmoja atasema kazi yake ambayo anafanya ndani ya Levite, nasema yeye ni nani, nitakuwa baraka. Asante.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Asante, sina mengi. Mimi naitwa Evangelist Faustin. Mimi ndio katibu mkuu wa kikundi hiki. Mbarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mi ndio last born kwa hii team na mi ndio nachezanga keys. Naitwa Ernest ama Mose. Mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Boaz Omondi, nimeokoka nampenda Yesu. Mimi ni shemeji yenu hapa tu Siaya. Nimeona Bishop ameingia hapo ndani ya nyumba. Wapi makofi ya Bishop? Bwana Yesu asifiwe. Nimehudumu na waimbaji wenu kina Linet pale hapo Deliverance. So mmekuwa baraka sana, nashukuru sana. Hii ni timu ya Levites wana bodaboda, tunapiga ibada pale CBD. Haleluya. Simbarikiwe sana. Mimi ni mwimbaji kwa hii kikundi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi naitwa Abigail Nelima. Mimi ni mwimbaji.
Praise God. Bwana Yesu asifiwe. My name is Penina Angaya. Mimi ni mwana Mlevite. Ingawaje sijakaa sana. Be blessed.
Bwana Yesu asifiwe. Kama unaniona nipungie mkono hewani. Nami ni Boniface Kombe nikiwa treasurer katika hiki kikundi. Barikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Akali Atuoli.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wamama, Bwana Yesu asifiwe. Wasichana, Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kusema hata wasichana wako represented, hata si tunaendeshanga bike. Ukikuja pale Mbasaba, uitishe msichana, tuko pia sisi. Kwa majina naitwa Pinky Ogola na mimi ni the other half of social media na coverage. Barikiweni sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Pastor Emmanuel, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Barikiwe.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. DC Khumusalaba. Kwa majina naitwa Benedict Akinga. Mimi ni baba wa watoto wawili. I'm married to one wife. Nashukuru Mungu kwa fursa ambayo ametupa. Tumefika mahali hapa ni kwa minajili ya kutangaza neno la Mungu. It feels so good kushiriki, kukaa katika ushirika wa watu ambao wanamwabudu Mungu. Na kama utaweza kufika Nairobi, kuja tu useme tumetoka kule Khumusalaba. Tutakukaribisha. Mimi ni head of media wa Levite Riders Missioners International, na mkitoka hapa muende pia kwa mitandao. Kama ulimisi ibada ya kuanzia Monday, enda kwa mitandao zetu Levite Riders Missioners, mtapata mahubiri yote, mtabarikiwa. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Apostle Derek Aluga, mmoja wa wachungaji wa Levites. Mungu awabariki sana.
Asifiwe Yesu. Pastor Zadok, mbarikiwe sana.
Ya, asanteni sana, tuwapige makofi. Ya, usiende, msiende. Naitwa Pastor, mimi ndio kiongozi Ishmael Amwai, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Nitasema hivi, wakati wa Eliya watu walitumia farasi, wakati wa Yesu watu walitumia punda kupeleka Injili, lakini wakati huu hawa ni wana bodaboda ambao wanatumia pikipiki kusambaza Injili. Haleluya! Na tunashukuru Bwana, maana kazi ambayo tunafanya si kwa nguvu zetu, imegharimu mkono wa Bwana. So nitaomba tu Baba uweze karibisha Bishop aweze kutunenea baraka na aweze kutuombea tunaporudi, maana tumekuwa kwa vita, damu ya Yesu izidi kutufunika. Asante.
Karibu baba.
You face the altar. Stretch your hands towards them as we pray for them. Church, they have been a blessing here. Thank you for this powerful team. Loving Father, we thank you for connecting Reverend team together with this Levites International. And we thank you for their obedience to come for the mission week in this place. We thank you for the way you have used them. We give you glory, we give you honor. Thank you for providing for their coming here. Father, we commend them to your very able hands, that you continue to use these dear servants of God in whichever capacity. Some of them are pastors, some of them are in the media, some of them are doing this and that. Lord, we pray that you'll bless this team, you'll keep them united. Lord, you'll make them prayerful. And wherever they go, that the anointing of the Lord will manifest mightily, and people will put them on demand. They will move from one place to another. Oh God, doing the work of the Lord. Bless whatever they do in the city of Nairobi. As they travel back, we release grace for safety upon each one of them, good health upon each one of them, provision upon each one of them, divine revelation unto each one of them, and as a team together, so that they will operate on the Kairos time of God. We thank you, dear Father. We speak blood cover over them as they leave us going back to their assignments in the city. The name of the Lord be glorified. We bless them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen and amen.
Amen. Tunaendelea vizuri. Amina. Nimeona na nilikwambia kwamba baba wa region hii alikuwa na shughuli imemshika kidogo na moyo wake ukawa hapa na ameweza kufika. So naomba kwa unyenyekevu tukasimame kwa miguu zetu, tukampe Yesu makofi mazuri, tukamlete wamlete Baba Musa pamoja na timu yake aje atusalimie. Jameni, kwa jina la Yesu, karibu sana, karibu sana, karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Tutuketi. Nataka kusema ya kwamba ukikuja kama umechelewa, una behave kama mtu umechelewa. So we want to behave like people who are late because hatutaki kurudia mambo ambayo watu wamesema, lakini tunataka kusema shukran. We came because we are men under authority. Bishop is our father. Bwana asifiwe sana. Yeye ni baba wetu na yeye ndiye amezalisha hii region ikakuwepo. Tulikuwa na sababu mingi sana za kusema tusifike, lakini tukaona ya kwamba baba akikuja, hata kama umeshikika, ni lazima ukuje usalamie. Kwa hivyo mimi nasema ya kwamba baba, karibu, region ni yako, na asante kwa kukuja kutuhudumia. Najua watu ambao kwa kiwango yako saa ingine hawapatangi time ya kuja huku chini. You need to do so many things to bring them.
But we appreciate that you got chance to come, and even in our absence tunaomba apology ya kukuja late. I have been out of the church for about 6 weeks. So niliona angalau leo nikapate kuonekana hapo ndio nifike. But thank you for coming. We appreciate your love and we want to thank you for coming this far to stand with this church. Welcome again, again and again. Ya pili ni wageni ambao mmetoka Nairobi. Mimi nilikuwa ndani ndani kwa mtandao. Kwa naambia mtumishi wa Mungu ya kwamba nimeona mmetoka huku, nimeona mnaenda Buyangu, nimeona, so I was part of the meeting. But I want to appreciate your ministry, you are serving with us. Siaya si mbali kutoka hapa. Next time mkipanga mnakuja hapa na mnagonga Buyangu, naitwa Buyangu na wapi? Mulwanda na wapi? Ushiku, alafu Siaya mnapangia ndani. Bishop ameshaomba ya kwamba njia zifunguke. Mimi nilipokuwa pale nikasema si Bishop ameshaomba, wacha nialike hawa jamaa warudie hapa na wafike hapa Siaya na mchape wiki moja na tubarikiwe. Amen. Bwana asifiwe sana. I also want to appreciate Reverend Tim and his wife Ann. The work you are doing, tunaweza kusema ni Mungu. Si sisi, sio nyinyi, ni Mungu. Na Mungu ambaye huwa anabariki watu akumbuke kuwabariki. Wale washirika wa hili kanisa tunataka kusema si Mungu awabariki. Bwana asifiwe sana. Kazi ya Mungu tunaifanya ni kama ni ya mwenyewe. The sub-regional